Yes, watu wakati mwingi wao wanauliza, na hii Naioth ni nini? Hii Naioth ni nini? And kama pale tumesomewa neno inasema kwamba Daudi alikuwa ame-exhaust msaada wake. Amen. Daudi alikuwa amemaliza ujanja wake na ikawa hajui sasa kutaendaje, maana bado alikuwa ni kijana mdogo baada ya kutiwa mafuta na Mungu. Na kwa sababu alikuwa ametiwa mafuta na Mungu na Samueli, na Samueli ndiye aliyempatia jina, na alijua kwamba Sauli pia alikuwa ametiwa mafuta na Samueli, na Samueli ndiye aliyempa jina. Daudi akaona kwamba amefika mwisho, akaamua kuenda kutafuta hifadhi kwa baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samueli mahali alipokuwa anaishi palikuwa mahali alikuwa ameanzisha chuo cha manabii. Hello. Na katika hicho chuo cha manabii kuliitwa Naioth katika mji wa Rama. Yaani kama ingekuwa ni leo, ingekuwa kwamba katika mji wa Ngata kuna mahali panaitwa NETA. Haleluya. Sasa Naioth ndipo palikuwa headquarter ya Samueli, na Samueli alikuwa ameinua madhabahu ya unabii kiasi kwamba katika eneo hilo hakuna chochote kingeingia pale na kikose kusujudu chini ya neema ya kinabii. Haleluya. So neno inasema kwamba maana Sauli alikuwa ananuia kumuua Daudi, alikuwa anataka kuua Daudi. Daudi akaona pa kutorokea ni pale nilipopokea neema mara ya kwanza, na kwa sababu aliyenitia mafuta yeye ndiye alikuja kunitafuta. Sasa ni wakati wa kwenda kumtafuta kupata mwelekeo chini ya hiyo neema. Haleluya. Na neno inasema kwamba Daudi akaenda mpaka Rama, akapatana na Samueli na akamweleza yote yaliyompata. Halafu wakaenda mpaka Naiothi, mahali ambapo palikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa na sauti inayonena na kusema, wana wa Samueli hawaonewi. Hello. Na wakakaa pale, Samueli anaendelea kupatia Daudi ufuniko wa neema, anaendelea kumpatia sauti ya kumtia moyo. Na neno inasema kwamba Sauli akaambiwa Daudi ametorokea kwa baba wa kiroho, Yupo katika Rama Naioth, yuko Naioth katika Rama. Sauli akaita kikosi chake Special Forces. Neno inasema akatuma kikosi. Bwana asifiwe. Na kikosi kilipoenda kikafika Rama, maana anga ya Rama ilitii sauti ya Samueli kwa madhabahu aliyojenga Naioth. Neno inasema kwamba walipoingia Rama, wakaweka silaha zao chini, wakainua mikono yao juu, wakaanza kutabiri, kuongea lugha ya Naioth. Hello. Sauli akaambiwa, wale uliotuma waende wakaharibu huduma ya Samueli, wao wamekuwa mashemazi katika kanisa la Samueli. Ninaongea kwa mafumbo. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa kwamba wale uliowatuma wakamshike Daudi kutoka katika grace ama neema ya Samueli, hao wameanza kutabiri, wameanza kuongea lugha ya Samueli. Hata hao wamekuwa wana wa Samueli, wanaongea kama Samueli na tabia yao imekuwa kama ya Samueli. Hawawezi kushika Daudi, maana wao wamekuwa kama Daudi. Haleluya. Sauli akatuma kikosi cha pili ambacho kilikuwa hodari kuliko wale wa kwanza, na wakaenda wakafika Rama, wakaingia katika mji wa Naioth. Neno inasema walipoingia tu wakaweka silaha chini, wakainua mikono juu, wakaanza kuabudu Bwana. Neno inasema kwamba wakaanza kutabiri. But I want to put it to you in a simpler language. They started proclaiming God. Hallelujah. Wakaanza kuongea lugha ya wateule. Neno inasema Sauli akaambiwa, hata wale uliotuma pia na wao wameenda huko wakifikiri wanaenda kufanya operation, wao wakafanyiwa operation. Sasa wanaongea kama wana wa Samueli, na wao wako upande wa Daudi. Maana roho iliyo ndani ya Daudi ni ile iko ndani ya Samueli, na hiyo roho iko ndani ya Samueli iko katika madhabahu ya Naiothi, na madhabahu ya Naiothi ni madhabahu ya mamlaka, na hiyo madhabahu inanena na kusema kwamba kile Mungu ametia wakfu kiishi, hakuna anayeweza kukimaliza. Sauli akatumana mara ya tatu. Huyu jamaa alikuwa na bidii. Hello. Akatuma wengine wakali kuliko wale wa kwanza na wale wa pili, wakaenda. Neno inasema walipoingia Rama, serikali ni nyingine, utawala ni mwingine, jeshi ni lingine. Wakaweka silaha chini, wakainua mikono juu, wakaanza kuongea lugha ya mbinguni. Haleluya! Sauli akaambiwa mission failed. Neno inasema yeye mwenyewe akasema, mtajua amjui mimi, hata mimi nilikuwa soja, najipeleka huko mimi mwenyewe. And the word of God says, kwa sababu komanda amekuja, yule aliyemlaki katika malango ya Rama alikuwa ni komanda wa majeshi ya mbinguni. Neno inasema wacha majeshi yaliyokuja yaliyoweka silaha chini. Wakati Sauli aliingia katika Rama, akaweka silaha zake chini, akavua mavazi ya kifalme, akaanza kutabiri, anaelekea Naiothi. Waliomuona barabarani wanaona huyu si ni Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, si huyu ni yule mwenye mamlaka ambaye tulikuwa tunatetemeka Tukimuona si huyu ndiye alikuwa na vitisho, mbona katika barabara anatabiri na anatembea? Sasa hana utukufu wa mfalme, mavazi ya kifalme hayako, silaha za mfalme haziko. Aliwacha pale kisimani, at the entrance to Naioth, to Rama, kwa maana anga iko chini ya utawala mwingine. Sauli ulishatoka katika utawala wa mbingu, kwa hivyo madhabahu ya Naioth haikutambui. Wakati ulipoingia Rama ukapata kuna pingamizi, mamlaka yako ikawa chini ya mamlaka ya madhabahu ya Naioth, na pale pale mavazi yake ikawekwa chini, silaha zake zikawekwa chini. Pale pale Sauli akaanza kuongea lugha ya Samueli mpaka watu wakaulizana, hey, hata Sauli naye anatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika kwa Samueli, anafuata Daudi, lakini aliyemtia mafuta Sauli ndiye aliyetia mafuta Daudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno inasema kwamba Daudi akafunguka macho, akaona wokovu mkuu wa Mungu, akafarijika. Sauli akaokota majeshi yake, akarudi nao ikulu. Daudi akitoka kwa Samueli alienda akijua juu ya kichwa changu kuna mafuta, na hiyo mafuta imenipatia kazi, na kabla kazi ikamilike, mimi siendi popote. Haleluya! Ninataka kusema hivi, pengine Sauli aliona tu kwamba Naioth ni mahali kama kule kwingine, kwa sababu alikuwa ameonja mamlaka na nguvu za utawala, akaona kwamba ameweza, lakini kile hakujua ni kwamba aliye nyuma yake ndiye aliyempatia utawala. Praise the Lord. And so we are called Naioth Evangelism Tabernacle, yani the tabernacle of prophetic ministry and mission. Hallelujah. That is the Naioth we are talking about. That is why you normally hear me say that those who are under this grace have access to the benefits of the grace. And those who rise to fight against those who are submitted under the grace will not be fighting them, but they will be fighting the grace. And the owner of the grace is the Almighty God. Hallelujah.